Hi Kenyans, mahali popote penye mko, please ukipata hii video share kabisa. Share, sisi ni Wakenya, tulikuja kazi Saudi Arabia, place inaitwa Jeddah Tabuk. And tulikosana na boss wetu kukuja kwa ofisi, tukaambiwa tuanze kesi, tukaanza kesi kwenda leba. Tumeenda leba, like mi nimeenda four times and nikaambiwa ni sign paper kuonyesha kwamba tumemaliza kesi na bosi wangu, but ninazungushwa tu, tunazungushwa, hakuna kitu yenye tunasaidiwa, tunazungushwa kabisa. Tulilipa ticket nini date 11 October. From October date 11 hadi leo hakuna mtu anashughulikanga na sisi. Tunaambiwa tu tuko na kesi, na kesi already tulisha sign makaratasi kuonyesha kwamba tumemaliza kesi, so hatujui nini kinaendelea. Kuna friends wetu tulikuwa nao sasa after wamecomplain walirushwa nje, hatujui mahali walipelekwa wawili, hatujui hadi wako wapi. Juu huku hivi ukicomplain hatujui mahali mtu anapelekwa, unapotea tu hivyo. So please mkipata hii video tusaidieni. Tulikuja na hii office, mwenye anaijua inajiita El Khairat na ile ya Jeevanjee inajiita Al Kaith Manpower Agency Bimuya. Please tusaidieni, tunaumia huku hivi, food ni shida. Haya, sisi ni madem tunahitaji pads, hatuna hadi pads, tunaumia mwezi mmoja na kitu, almost 2 months tunatesekea kwa hizi ofisi zao, na sisi ni makosa tulifanya. Ni ile mtu uliamua kujisaidia ukatoka kwa bosi wako ukakuja kwa ofisi, sisi tulitoka tukaenda mahali pengine. Please tusaidieni, ukipata tu hii video please sambaza, sambaza tu mahali popote penye utaweza sambaza, cause tunaumia, tunateseka, tunahitaji kurudi home, tunataka tu kurudi home. Tafadhali tusaidieni, tusaidieni kabisa. Kama ni kesi tuko nao, watu waambie tuwafanyie hiyo kesi, cause sisi tunajua tumefanya kesi hadi tumesign paper hizo za labor, tumemaliza. Sasa tujui na nini, mbona wanatuweka huku? Tumeshalipa ticket, mbona wanatuweka huku? Juu walituambia tujilipie ticket na tukaamua tukajilipia, mbona bado wanatuweka huku? Tusaidieni please, cause hatujielewi. Ukicomplain ni shida, ukicomplain unapotea. Hatujui hao wanapotezwa wanapelekwa wapi, hatujui kama wawili wenye walichukuliwa juzi walipelekwa wapi. Pia sisi tunahofia maisha yetu, hatujui kama tutarudi Kenya tukiwa salama. Please tusaidieni, tusambazeni hiyo video tafadhali, tusambazeni tu mahali popote pe mtaweza tafadhali, na God atawa bless. Please, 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 tunaumia.